Kuna jamaa mmoja nilikuwa napenda sana kumsikiliza yani. Huyu jamaa akikaa akianza kuongea, yani mpaka mimi nilikuwa na fly. Sio mtu mwingine, ni Msukuma. Msukuma alikuwa ni mtu ambaye anatoa hoja, anatoa pointi mpaka najisikia kwamba huyu jamaa ni mzalendo na ni msomi na nikamwona kama profesa. Lakini dhambi ilipomuingia, ona sasa vitu anavyovifanya. Unajua dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana. Kaa mbali na dhambi. Sasa angalia mikono yake ilivyochafuka, anachokiongea. Leo hii Msukuma anazunguka, anaonyesha utajiri wake, anaonyesha magari, anaonyesha anamiliki nini, anaonyesha jinsi alivyokuwa milionea na hana njaa. Lakini anasahau na kutuona kwamba sisi Watanzania ni wajinga sana. Hatujui jinsi mamilionea, matajiri walivyoumiza taifa letu. Wezi wakubwa na vibaka wa nchi ya Tanzania ni mamilionea. Kwa hiyo kutuonyesha jinsi vitu ulivyo navyo na jinsi ulivyokuwa tajiri na huna njaa, unadhihirisha jinsi ulivyo mwizi sasa hivi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwako Msukuma, acha wizi. Umeiba leo hii ndio maana unahangaika. Na kutuonyesha utajiri wako ni kutaka kuambia kwamba Watanzania maskini ndio wezi. Wewe unamaanisha kwamba walio maskini ndio wezi. Mkubwa, chuchumaa, nguo zimekuvuka. Chuchumaa, nguo zimekuvuka. Usikimbie, usikimbie, chuchumaa au rudi nawa mikono. Omba msamaha, kuna kuanguka.